Kabisa, sio tu mfupa mgumu, Azam ni kikwazo, kikwazo kwa Simba kuchukua ubingwa. Yaani ili uweze kuchukua ubingwa mbele ya Yanga Afrika, kwanza unapaswa kufikiria mara mbili kumfunga Azam FC. Zamani ilikuwa rahisi Simba na Yanga kupambana kwenda kuchukua ubingwa kiurahisi kabisa. Angalia misimu miwili sasa iliyopita, bado Azam FC amekuwa kikwazo. Msimu juzi Simba aliishia nafasi ya tatu. Alishia nafasi ya tatu kwa sababu Azam FC alikuwa bora na Simba akaenda kucheza kombe la shirikisho. Wao unafahamu alifika hadi hatua ya fainali chini ya Benchika, lakini baadaye Simba ya Fadlu Davids ikawa ya moto, wakaonyesha dhahiri kwamba wanautaka ubingwa na mambo yao yaliwaendea vizuri, kwa sababu Yanga alipoteza mechi na Tabora, wakapoteza mechi na Azam, lakini Simba ile gap la pointi 6 akaenda nalo vizuri, zile sare sare zake zikamharibia. Kwa hiyo kwa timu ambayo pia ilichangia Simba kupoteza malengo ya ubingwa ni pamoja na Azam FC. Alitoka sare na Coastal, akatoka sare na Fountain, akatoka sare na Azam. Ile sare ya mwisho ndo sare ambayo ilimuondolea Simba malengo kabisa. Kwa hata muda huu kama Simba endapo ataenda kukosa ubingwa, anayepaswa kulaumiwa ni Azam ambaye amekuwa akimnyima pia, na mwaka huu amemnyima. Simba ndo alikuwa na uwezo wa kuchukua pointi 6 kwa Azam, alikuwa na uwezo wa kuchukua pointi 4 kwa Azam. Hey, this time vice versa. Simba anachukua alama moja pekee kwa Azam FC.
Kwa mtazamo wako unadhani nini kimewakwamisha Simba jana kuondoka na alama tatu pale Chamazi?
Simba wameimarika sana, wako vizuri, lakini katika eneo la ushambuliaji kuna matatizo kwa mshambuliaji wao Selemani Mwalimu ambaye ndo wanamtegemea kwa sasa. Unaweza ukampa nafasi 5 hadi 6 lakini akakupa goli moja ama asikupe kabisa. Kwa hiyo sio mshambuliaji mwenye consistency katika kufunga, lakini pia hana accuracy, usahihi wa kufunga magoli. Amekuwa ni mshambuliaji wa kurukaruka, yaani ni second option kwenye kikosi cha Simba, na Simba wanamtumia kama first option kwa sasa kwa sababu hawana mshambuliaji wao, so wako na matatizo naye. Kwa hiyo kabla ya kulaumu Azam au kulaumu waamuzi, kwanza unapaswa kulaumu mshambuliaji wa Simba ambaye anashindwa kuwapa matokeo katika nyakati muhimu kweli kweli. Jana
Wewe huungani kabisa na mashabiki wa Simba ambao wanaelekeza alama zao kwa mwamuzi wa mchezo?
hauko ndakuja, nimetoka kusema hapa kama umenisikia vizuri kwamba huwezi ukaanza kumlaumu mwamuzi kama nafasi ulizozitengeneza clearly umeshindwa kuzitumia. Sijui ndugu yangu unanielewa hapo au unataka tuwai haraka kwa mwamuzi?
Hapana.
Wewe una hasira sana na Arajiga wewe, au unataka ukamshike bega wewe?
Hapana.
Nasemaje? Kabla hujaenda kumlaumu Arajiga, kwanza unapaswa kujua nafasi ambazo Simba alitengeneza wameconcede goli, yani wamefunga goli ngapi? Mwalimu amefunga goli ngapi katika nafasi ambazo alitengeneza? Hakuna. Amekuwa akirukaruka anakosa magoli. Yaani kwa sasa Simba anapaswa kupambana kupata mshambuliaji haraka sana. Kama wao na Jonathan Sowah issue yao ni ndogo, anapaswa kumpigia magoti. Saizi yani warudishe mikono nyuma kwamba wana Sowah njoo umalize msimu hapa.
Wampigie magoti una maana gani?
Kwa sababu ni kweli Sowah kawakosea. Inawezekana alikuwa na wahujumu. Kama wana vithibitisho sawa, kama hawana vithibitisho Sowah hawezi kukosa zile nafasi ambazo mwalimu alikosa. Sowah ni one of the top striker, lakini kweli inawezekana kabisa kinachompelekea mpaka sasa hivi apotee kwenye ramani ni kwa sababu ya nidhamu yake mbovu, lakini ni one of the top striker. Simba wanamhitaji Sowah kuliko Sowah anavyohitaji sasa hivi. Yaani Simba sasa hivi wanaumiza kichwa, tufanyeje? Wanamuonea aibu, tumpigie magoti, tulimvimbia, tulimdindia huyu, tunafanyaje sasa? Ni ngumu, lakini kama hawatafanya hivyo dirisha kubwa hadi lifike da itakuwa time imeenda, lakini pia ni ngumu kuweza kuwa na assurance ya mwalimu kutegemewa alafu kufunga. Kama inawezekana Sibeta akatengenezwa namba 9 wa uongo, false number 9 ambaye anaweza kufunga. Mimi naona bora hata yule Morris Abraham aanze kuingizwa kwenye mfumo, aanze kupewa hizo nafasi kama Loemba alivyokuwa anapewa. Anaweza walau hata akakupapatua papatua akaokota. Mwalimu sio mbaya, ila papara, hana utulivu, hana composure katika eneo la mwisho. Kwa hiyo kama Sowah ni kweli ugomvi wao ni mkubwa, waachane naye, watangaze tu rasmi bana, tumeachana naye, kuliko kuwaumiza mashabiki na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Tukija kwingine ni kuhusiana na mwamuzi Arajiga pamoja na Mohamed Mkono, jana waliwanyima Simba goli, waliwadhulumu Simba tukio la penati. Libasse alifanikiwa kuingia kwenye penalty area, alikuwa anaenda kumsalimia Aishi Manula. Yaani Libasse kilichobaki ni kwenda kumshika Aishi Manula bega. Alafu tukasikia milio.
Haijatokea. Aka Mendoza Fuentes akaenda akamsukuma, akatumia nguvu kubwa, jamaa akadondoka chini. Kitaalamu ile ilikuwa ni tukio la penalti, hata haikukuwa na haja ya VAR wala haikukuwa na haja ya kukaa mara mbili kufikiria kwamba bwana ni penalti hizo penalti, tuta pale. Lakini mkono alikuwa karibu, lakini pia kocha nani, mwamuzi Arajiga alikuwa karibu, wakasema wakapeta kama kule hakuna kilichotokea. Arajiga ametoka kwenye adhabu ya kufungiwa na anarudi anapewa dabi. Kamati nao sijajua aliangalia kitu gani, au kamati hawataki Simba ichukue ubingwa, kwa sababu haiwezekani mwamuzi ametoka kwenye makosa yake, ametoka kwenye mambo ya hovyo, kafungiwa, alafu ghafla unampa dabi ya Mzizima ambaye kwa sasa unaweza kusema ndo dabi bora.
Watu wanalalamika kwamba Arajiga akifungiwa anafungiwa kimya kimya.
Arajiga afungiwa kimya kwa sababu anaona ni mwamuzi bora, hataki kumharibia. Kafu anamtazama. Sasa hizi unajua ndo mwamuzi ambaye amepandisha rank. Wanamtazama, ameshachezesha michuano ya kuqualify World Cup, lakini pia ameshachezesha AFCON, ameshachezesha CAF Champions League, CAF Confederation, mechi kubwa kubwa. Na hata kwenye AFCON ijayo yupo pale kati. Kwa hiyo hawataki kumpublish CAF wamuone kwamba huyu naye kumbe naye anafulia, kumbe naye anaharibu, ili walau aendelee kubaki mwenyewe, kwa sababu wengine wote wanaburuna. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, hata kama watamfichia makosa na maovu, mitandao ya kijamii ina nguvu sana. Yaani leo Friji Bovu akipost natazamwa na zaidi ya watu milioni 10. Kuna watu kibao wengine wakipost anaondoka kama kuchafuka huko pale pale. Hati yake ametengeneza kwa muda mrefu, anakuja kuichafua kwenye mechi moja. Ana shida gani na Simba? Arajiga anapaswa kumaliza tofauti zake na Simba. Hata kama anachezesha vizuri vipi na kama hata Simba atashinda, bado Arajiga hawezi kufuta maovu na makovu ya mashabiki wa Simba. Wana makovu, wenye mioyo yao wanaumia kwamba kwa nini Arajiga haitaki Simba ishinde? Hata kama anashinda kihalali, kwa nini hataki? Kayoko leo anaogopa hata kukutana na mtu aliyovaa jezi ya Simba. Wanacheka nini bwana? Yaani Kayoko anajua nikutana na hawa jamaa niliowafanyia kwenye zile goli 5. Kibu penalti karibia 2 sijui 3. Mtihani. Ndo Arajiga sasa hivi mashabiki wa Simba wameshamtoa. Yaani hawamtaki hata kumuona. Wameshamvua. Sasa penalti ya jana Alibasi unaikataaje? Penalti halali ile.
Yeye amekataa, yeye ndo anajua sheria.
Kwa nini akatae? Sheria anajuaje? Sheria. Niambie wachambuzi wote waliowaona jana. Kila mchambuzi anamwambia ile ni penalti. Alafu kuna tukio ambalo nasema hili ni makosa ambayo pengine amepitiwa. Pale sio kupitiwa kaka.
Makosa ya kibinadamu.
Hakuna cha makosa ya binadamu pale. Jamaa alidhamiria kuwanyonga Simba waziwazi. Penalti moja tu ambayo pengine ingebadilisha maisha ya wana Simba kawanyima. Anafurahia, anaondoka, lakini mwisho wa siku Simba wanaendelea kuumizwa na makosa hayo, kwa sababu kwenye dabi dhidi ya Yanga Kasimu Mpanga alikataa goli halali la Simba kabisa, na kamati ilisema hivyo.
Lakini
Dabi tena wananyimwa penalti ambayo pengine ingewasogeza katika nafasi fulani. Kwa Simba pengine leo angempasua Yanga, angempiga na Azam FC, angekaa pale kileleni, angekuwa anakula upepo. So ukiachana na ubingwa ambao Simba anaukosa, pia kuna makosa ya waamuzi ambayo huwa yanatokea. Ni kweli hata wao kuna muda wanapendelewa, lakini haya yanayowakuta wao ni mabaya zaidi kwa sababu wamekosa mataji misimu minne. Ukizungumzia Simba na Yanga, hao ndio icon wa mpira wetu. Mmoja akichukua mara nyingi zaidi, ligi inapoteza ladha. Kila mmoja anapaswa kumwachia mwenzake. Leo bwana, nimeshinda kihalali, nachukua ubingwa wangu. Sasa kama mtu anapambana na invest, anaweka hela, anasajili wachezaji wakubwa, alafu mwamuzi anakuja kuwablanda na waharibia, means kwamba hata ufanye jitihada zipi kama ni kuchukua ubingwa uwezi, kwa sababu kuna nguvu pia ya nyuma ambayo inapush waamuzi kuchezesha vibaya. So to me, kamati haipaswi kulala. Kamati ya saa 72 leo imepita ya kwanza, kesho ya pili, kesho kutwa anatakiwa watangaze Arajiga anatakiwa arudi kule kule mavumbini alikotoka, kwa sababu Arajiga amerudi kutoka kufungiwa. Arajiga na Mohamed Mkono wote wanapaswa kufungiwa, kwa sababu yule mwamuzi aliyochezesha mechi ya Yanga na Mtibwa, na kukumbusha, alishindwa tu kutoa kadi ya njano na kumuonyesha Diarra. Yule mwamuzi kashushwa daraja. Yaani just kutoa tu kadi, maskini ya Mungu, akashushwa daraja. Huyu anayenyima watu penati, huyu ashushwe naye.
anastahili adhabu kubwa zaidi.
Ashushwe. Kuna muda ili mtu ajirekebishe, mshushe. Bro, watu wanaandaa hizi timu kwa gharama kubwa. Watu wanaweka hela maandalizi ya mechi. Mashabiki wamewekewa kiingilio 15,000. Azam amewahujumu jana mashabiki wa Simba. Watu wametoka mbali, uwanja uko Mbande huko Chamazi.
15,000, alafu bado mwamuzi anafanya utoto ule, anawanyima penati. Watu wameinvest, wananyimwa penati. It's pain. Yaani mimi sio kwamba naumia, mimi nautetea mpira wa nchi. Nataka kuona waamuzi walionyooka. Mwisho wa siku kama mambo yataendelea hivi, hao waamuzi wataisha kwenye ligi, watafungiwa wote. Hivi hawajui kwamba ni jana Arajiga alikuwa anakwepa kwamba nikiwapa hapa penati kamati inaweza ikanifungia. Alikuwa anawaza mawili. Ni bora niwanyime, labda nitakuwa niko sehemu salama. Ameenda kurudia, najua ameenda kukaa zake chumbani kurudia, ameona kamati wananifungia hapa. Yaani ameruka mkojo akaenda kukanyaga haja kubwa.
Sawa.
Karuka haja ndogo kanyaga haja kubwa. Anahisi kwamba nikiwa hapa penati ndafungiwa. Sasa amewanyima penati. Haponi vile vile kamati sasa hivi haicheki na mtu yoyote.
Lakini ili swala la waamuzi kuwa wanafungiwa fungiwa sana, hatuna wasiwasi kwamba waamuzi wetu wanafanya sana makosa kiasi cha kwamba tutakosa sasa waamuzi, maana leo anafungiwa huyu, kesho anafungiwa yule, mpaka hawa ambao tunawaamini na wenyewe mnataka wafungiwe.
Waamuzi wao wenyewe ndio wanasababisha wafungiwe. Wamesoma, wamefanya Cooper test, wamethibitishwa, wamekula kiapo, hatafanya makosa. Mwamuzi ni kama tu daktari bingwa wa kupasua ubongo, specialist wa kupasua ubongo. Akikosea kidogo akagusa nyaya tu, mtu anakufa. Ndio mwamuzi. Kakosea kidogo kawanyima penati, si Simba wako hoi pale. Wao Afrika kudondosha point 2 mchezo. Utazipataje hizo point 2? Kwa hiyo ni kama vile Arajiga yeye ni mpasua ubongo. Kwa hiyo kagusa nyaya kidogo tu Simba kafa. Unapoingia kuwa mwamuzi, kwanza unapaswa kukubali masuala matatu. Kwanza ni kama kazi ya manesi au madaktari. Unatibu mioyo ya watu. Mpira una maumivu makali sana. Sikwambie mimi ni shabiki wa Arsenal. Tumeshakosa mataji haya, Carabao pamoja na ile FA jana tumepigwa, juzi tumepigwa. Mimi silalagi, usingizi sipatagi, naumia yule Arteta na ana mind kweli kweli Arteta. Na mind kweli kweli Kepa Arrizabalaga goalkeeper wetu namba 2. Kwa nini anafanya mambo ya kitoto? Sasa haya, hiyo ni Arsenal iko mbali, hata mimi yenyewe hanijui. Je, mashabiki wa hizi Simba na Yanga wanafikiria wanalalaga usingizi? Wanakufa kila siku, unasikia fulani kafa, fulani kajinyonga, kisha timu yake inafungwa. Fulani bwana hajala, hajaenda nyumbani kwa sababu hizi tu, na wanaoharibu ni kwa sababu waamuzi ndio wanaharibu mioyo yao, wanaumiza. Wangekuwa wanachezesha fair, hata mtu akifungwa halali anakubali bwana.
Sasa kwenye hapo kwa waamuzi tumalizie. Wewe unadhani kwa nini makosa yanajitokeza? Ni waamuzi kutokuwa na uelewa juu ya sheria au kuna utimu? Maana kuna mashabiki wa Simba wanalia kwamba Arajiga ana kadi ya wanachama timu fulani fulani.
Hiyo sasa mnanilisha maneno. Hiyo siwezi kuthibitisha.
Sasa mimi nimefanya mahojiano jana na mashabiki wa Simba na Mhai.
Hata mashabiki.
Wewe sasa kwa upande wako unadhani nini changamoto mpaka haya yote yanatokea kwenye ligi yetu?
No, Arajiga hana utimu kwa sababu kuna baadhi ya mechi Simba ameshinda kupitia Arajiga. Mimi nafikiri Arajiga sasa hizi pressure ndio inamuendesha. Anachezesha ana pressure sana. Ukishakuwa bora, anachohofia yeye ni kumaintain ubora wake. Kwamba mimi ni bora kwa sasa, naweza nikaumaintain ubora wangu, nikafanya vizuri miaka yote. Hicho ndicho ambacho watu wengi hawezi kumaintain. Unaweza kutengeneza brand miaka 40. Kwa ndani ya siku moja tu ukaenda kula miogo pale karibu brand yako. Ndo Arajiga. Kwa hiyo pressure inamwandama. Na amekubali hiyo pressure imvae, that's problem. Kwamba mimi ni mwamuzi bora. How can I do ili kuhakikisha na protect hii brand yangu? Ameshindwa. So kwa sababu ameshindwa hii kufungiwa fungiwa, ameanza kuchezesha under pressure. Kwamba hivi Simba na Yanga mimi ndio zinanipa pressure hadi nafungiwa. Kwa akienda kuchezesha, hachezeshi kwa ule ubora wake. Hatulizi akili kwamba bwana hii mechi inaweza ikanifua ikanipandisha au ikanishusha. So that's problem ambayo Arajiga sasa hivi anaiface. Kama angekubali mimi ni cracks. Penati penati, kadi kadi, mguu wangu mguu wako. Arajiga one of the top. Yaani hakuna ambaye angeweza kumfikia kwa sababu jamaa ana skills, anakimbia uwanjani, hapotezi hata dakika moja. Ndio maana nakwambia ni uongo Arajiga aliwanyonga Simba madharau alifanya kwa sababu hakuwa mbali na tukio, anakimbia yule mang'ati bro. Yule ni mang'ati. Anacheka Mbarbaig. Moja ya makabila yanayokimbia ni Wabarbaig na Wamasai. Na hata ukitaka kusikia wanaokimbia sana kwenye marathon huko wapi wanashinda kila siku ma Olympic. Kwa hapa Tanzania ni Wabarbaig, wale jamaa wanaitwa Wamang'ati. Arajiga ni mang'ati yule.
Anakimbia wewe. Wewe jamaa uwanjani hawezi kupitwa na tukio hata moja. Haya, niambie Mbarbaigi gani anakosa kuona tukio la Alibasi? Mbarbaigi amekosa tukio la alikuwa pua na mdomo, macho kwa uso, anaona anapelekwa chini mwanaume. Then hakuna alichokifanya. So mimi nafikiri hii pressure alionayo amejipandikizia mwenyewe na itaendelea kumtafuna.
Sawa. Swali lingine la muhimu hili sasa nataka unichambulie, unipe nondo za kutosha. Unadhani mashabiki wa Simba hapa katikati walikuwa wanasema timu yetu imerudi, sasa hivi tuna uhakika kubeba ubingwa, maneno yalikuwa mengi sana. Sasa gepu limerudi la alama 3. Wao wana michezo mitatu Arusha, tunahesabu yote watakuwa ugenini. Michezo mitatu Arusha, lakini mchezo mmoja wapo ni dhidi ya TRA kwa Mr. Chobwedo. Sasa utuambie, je, wewe kwa mtazamo wako Simba bado ana nafasi ya kuchukua kombe hili la ligi kuu ukiangalia na ratiba yake?
Anaweza akachukua, lakini mpaka apunguze makosa ambayo anayafanya, kupata nafasi washindwa kuitumia. Wenzako Yanga akipata nafasi anaitumia. Hiyo ndio tofauti. Wakati wanasema Okello hamna kitu, Okello hamna kitu, Okello anafunga. Ana assist na kichwa na anafunga na kichwa, sio mchezaji wa kawaida wewe. Haya, ukiangalia Yanga alikuwa na majeruhi wengi, wachezaji wao wamerejea. Ugumu mwingine umeingia. Yanga kocha alikuwa anazingua, wamemwongeza Abdulhamid Mwalimu. Tayari timu imeanza kurudi kwenye gusa achia tende kwao. Kwa hiyo ukitaka ubingwa sasa hivi kwa Yanga hii ambayo wao kwanza wanajua thamani na faida ya ubingwa ni ngumu, kwa sababu wamedondosha alama 5 sawa na Yanga, anaenda kucheza na TRA, mmoja ya timu ngumu sana. Walimfunga goli 3 Meja Jenerali Isamuhyo, lakini akiwa pale Arusha unafikiria kama vile kakokewa moto hivi. Jamaa ana hasira na utafikiria ndo uwanja wake wa nyumbani. Kampiga Singida Black Stars 2-2. Jana wamefukuza benchi lote la ufundi jana. Jana wamepunguziwa wachezaji wao mshahara asilimia 40. Wameondoa bonus za safari asilimia 40. Jamaa wanaishi maisha magumu sana. TRA yote wamesababisha. Kina Chobweto wana wachezaji wazuri sana. Lakini Simba Sports Club timu ambayo sasa hivi inaweza kabana nao ni Yanga na Azam, lakini hao wengine wanaweza wakatoka sare au wakashinda vile vile. So Simba anachopaswa hatakiwi kupoteza mechi hata moja.
Kwa hiyo
Na hizi mechi zilizobaki ila aende kwenye ubingwa hatakiwi kupoteza hata mechi moja. Na mbaya zaidi ni kwamba sare zinaharibu sana. Ni bora ufungwe hata mechi mbili alafu yani ufungwe hata mechi mbili kuliko kutoka sare tatu. Kutoka sare tatu unajua umeshaacha pointi 9.